Na mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Shukrani za kutosha zikufikia kwa kuendelea kutufuatilia kile inapokuwa inaitwa leo. Na historia imeandikwa nchini Tanzania kwa kufanyika ufunguzi wa michuano ya African Football League AFL, ambayo ndiyo michuano inayoongoza kwa ukubwa barani Afrika kwa hivi sasa. Hilo limethibitishwa na rais wa CAF, lakini vile vile hata rais wa FIFA Infantino naye pia amekubali hilo kwamba hii ndio michuano ya kwanza kwa ukubwa Afrika. Simba na Ahly wamecheza mechi ya ufunguzi na dakika 90 zikifika kwa wote kutoshana nguvu kwa mabao 2-2. Tathmini ya dakika 90 imemfikia mchambuzi wa soka nchini Tanzania maarufu kama Wilson Oruma, mzee wa Jambia, rais wa Panda Bayankata, ambaye binafsi ameeleza wazi kwamba ameshuhudia moja kati ya mechi kubwa kuwahi kuchezwa Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Lakini vile vile ameshuhudia mchezaji Fabrice Ngoma akithibitisha kwamba yeye ni modern holding midfielder, kwa maana ya huyu ni kiungo wa kisasa kabisa mwenye uwezo mkubwa pindi anapokuwa uwanjani, mchezaji mwenye uwezo wa kupunguza presha ya mchezo na kuongeza kasi ya mchezo. Kiufupi, yeye anaweza kupeleka mchezo namna anavyotaka uende. Oruma anaamini kwamba Fabrice Ngoma ni usajili bora ambao Simba wameufanya katika dirisha lililopita, na anaamini kama watamtumia vizuri basi wanaweza wakafika naye mbali sana. Lakini vile vile amempongeza Kibu Denis kwa namna ambavyo ameendelea kuwa na spiriti ya kujituma, spiriti ya upambanaji ndani ya dimba. Analazimisha kupita hata eneo ambalo linaonekana halipitiki. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba wamecheza mpira mzuri. Makosa madogo madogo yaliyojitokeza kama vile namna ya kufix kwenye issue za counter attacks, kuimarisha zaidi eneo la ulinzi, eneo la ushambuliaji. Hayo ni mambo ambayo wakikaa chini ya kocha Robertinho wanaweza wakayasawazisha na hivyo kufanya mechi ya marejeano ambayo wanakwenda kucheza pale Cairo, Misri na Ahly ikawa na matokeo mazuri. Ukweli ni kwamba Al Ahly ni moja kati ya klabu kubwa barani Afrika, wanacheza mpira mzuri, lakini Simba nao kwa hivi sasa wamekomaa na wanajua kucheza competitive games, michezo ambayo ni migumu wanaweza kaenda nayo sawa bin sawia. Mtazamaji, unadhani vipi kwamba matokeo ya marejeano yanaweza yakawa vipi? Simba atatoboa mbele ya Ahly pale Cairo, Misri? Ataenda hatua ya nusu finali kwenye michuano ya AFL? Niandikie hapo chini.